Karibu katika Baraza Ziada kila Alhamis, uchambuzi wa mada tofauti za dini ya Kiislamu. Soma, jifunze, elimika kupitia kipindi hiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na kipindi chetu hichi ndugu Waislamu katika dini ya Kiislamu ambacho ni kipindi cha Baraza Ziada. Karibuni, tunaendelea na mada yetu inshallah katika ile mada yetu ya josho. Ndugu Waislamu, sasa tunaingia katika furudhu al-ghusl. Furudhu al-ghusl, fardhi za kukoga. Fardhi za kukoga au tunaweza tukasema nguzo za kukoga. Tujue ya kwamba katika kukoga kuna mambo ambayo yanastahiki lazima na kuna mambo ambayo yalikuwa sio lazima. Kuna vitu lazima vinatakiwa tuvizingatie zaidi, na kuna vitu ambavyo sio lazima tunaweza tukavifanya ambavyo tunavyoviweza au tunavyopenda katika nafsi yetu. Ndugu Muislamu, furudhul ghusl, fardhi za kukoga. Fardhi za kukoga au nguzo za kukoga ni mbili. Nguzo za kukoga ni mbili. Ya kwanza tunaambiwa aniyatu, kwanza ipatikane nia. Kwanza ipatikane nia. Na nia yenyewe tunaambiwa inda ghasli awwali juz'i min albadani. Nia hii ipatikane pale mwanzo wa kukosha sehemu katika mwili wako, katika mwili ipatikane nia. Bwana Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika kwamba matendo hufuatana na nia, yani huambatana na nia, na kila mtu atalipwa kwa lile ambalo alilolitilia nia. Ndugu Muislamu, kwa hiyo tuelewe hapo kwamba yeye mwenyewe Bwana Mtume ashasema hivyo kwamba nia ipatikane katika lile tendo lenyewe, iambatane. Sio nia yako umeitia sokoni alafu unakuja pale katika sehemu ya josho au sehemu ya swala ukawa unasema ushatia nia. Ile itakuwa ni makusudio ya azima, kwa sababu unaweza ukafika njiani ukayatengua, kwa sababu itakuwa haikuingia katika min hukumati shari'iyati, yani hukumu za kisheria. Itakuwa ile mwenyewe umezamiria, umeazimia mwenyewe huko, lakini unaweza ikawa ukabadilisha. Lakini hapa tunaizungumza ndugu Waislamu, inayotakiwa ni hii, inatakiwa ipatikane nia wakati wa kukosha sehemu ya mwili wako mwanzoni pale, basi iambatane na nia, na nia yako utaitia nia hiyo, tutaifahamisha mbele ndugu Muislamu, kuwa tayari tutaifahamisha namna ya nia, tutaingia huko ili kusoma nia hiyo, kujifundisha nia hiyo. Ya pili ndugu Muislamu, iswalul mai ni kuyafikisha maji ila jamii albashara, kufika kwenye ngozi yote ya mwili, yani kuenea ngozi yote ya mwili. Iswalul mai ila jamii albashara ni kufikisha maji au ni kuyaeneza maji kwenye ngozi yote yakaenea. Wama tahta shari, na chini ya nywele zilizo nyingi zaidi, zile nywele zile, na hasa nywele zilizokunjana. Tunaona kuna wenzetu wanakuwa na nywele tele, nywele zinakuwa ziko nyingi sana, basi uweze uzitoe nywele zile kwa mwanamume zipunguze, au kwa mwanamke ni kawaida yake anakuwa na nywele nyingi, kwa sababu ile ni Mwenyezi Mungu ameweka kwa mwanamke kwamba kwetu sisi wanawake ni vile vile ni kipambo na ni kitulizo. Wajaala bainakum mawadda, amesema an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hiyo ni aya Mwenyezi Mungu ameeleza, lakini kwa uzuri kwamba aliotuwekea hawa wanawake ni kitulizo, ni pambo. Kwa hiyo wao ndio maana wakaambiwa kunyoa nywele haipendezi, haifai, lakini kupunguza inafaa kupunguza. Kwa hiyo wa nywele zile wanatakiwa katika josho wazitoe, wazifumue, waziweke sawa, waziesue ili maji yapate yafike katika nini? Maji yapate yafike katika ngozi. Ndio kama hapa tulivyoambiwa Isalul mai ila jamii albashara wa ma tahta shari, ni kuyafikisha maji, kuyaeneza maji katika ngozi yote mpaka chini ya nywele. Kwa hiyo mwanamke mwenye nywele nyingi basi aisue, afumue na aeneze maji. Hapo itakuwa imepatikana nguzo ya josho, imepatikana nguzo ya josho. Kwa hiyo nguzo ni mbili, ndugu Waislamu. Ya kwanza ni nia, na ya pili azingatie, ndugu Muislamu unatakiwa uzingatie ya pili ni kueneza maji mwili wote na nywele zote zimeingia maji, kila sehemu zote zimepata maji. Kwa hiyo hiyo itakuwa ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za josho, kwamba tunatakiwa tutekeleze hivyo. Tuje katika suna za josho, suna za kukoga. Wa sunanul ghusli kathiratu minha, anasema na suna za kukoga ni nyingi kati ya hizo. Suna za kukoga ni nyingi tu. Ya kwanza tunaambiwa kwamba suna za kukoga kwanza ni tunaambiwa ni kustanji. Kustanji, amekwenda mtu kujisaidia, basi suna ni vizuri. Pili, kupiga mswaki. Tatu, kusukutua. Na nne, ni kuanza kutia udhu. Ikiwa ukitaka kutia udhu mwanzoni, basi hii ni mustahabu, imependekezwa, kwani mwenyewe Bwana Mtume swalla salam ndivyo utaratibu alivyokuwa akifanya anapomaliza kustanji na kupiga mswaki, kusukutua, mambo yote hayo, basi akisha anatia udhu, alafu kisha anaendelea na josho lake kujiosha huko bila ya kujishika katika sehemu za siri. Tano, kuanza kuliani, yani katika upande wa kulia kutia mara tatu na katika upande wa kushoto kutia mara tatu, nayo pia vile vile imesuniwa, nayo hiyo ni sunna. Sita, ni kufanya mara tatu. Sita, ni kuelekea kibla. Sita ni kuelekea kibla. Ukitaka utaelekea kibla, kama hutaka hakuna tatizo hivyo. Vile vile saba ni kuosha viganja vya mwili, viganja vyako vya mkono hivi, kuosha viganja vya mkono vile vile ni jambo ambalo ni sunna. Tisa ni kumimina maji kuanzia kichwani, kumimina maji kuanzia kichwani nayo ni sunna, sababu unaweza hata usimimine kichwani ukamimina katika sehemu ya mwili vyovyote hivyo, hakuna tatizo. Hili ni jambo ambalo ni suna, limesuniwa na ni suna bora, kwa maana Mtume ndio mwenyewe alivyokuwa amefanya, alikuwa anaanzia kichwani, walisema maulama. Wako wengine wakasema alikuwa anaanzia bega la kulia na kuelekea bega la kushoto. Kwa hiyo 10 ni kutumia sabuni, sabuni kujitoharisha kwa kutumia sabuni. Hii vile vile wanazuoni nayo vile vile walipendekeza sabuni kwa kutumia sabuni ili kuondosha zile ng'ande ng'ande zilizokuwa zimegandia gandia, alafu vile vile na la pili kuondosha harufu ambayo itakuwa ipo kwa mwanadamu. Kwa hiyo akitumia sabuni itakata harufu na kuondosha ng'ande ng'ande. Hii sabuni ni sunna. 11 ni kuoga maeneo, ni kukosha yale maeneo, kujichunga, kuchunga yale maeneo ya mkunjo kunjo yale yaliyokuwa sehemu ya yaliyojikunja kunja. Kwa kuna mtu, kuna wengine wanakuwa wanene sana na wamefanya mapindipindi, basi nayo ni sunna kujisugua mule, kupengua pengua na akajisugua sugua. Hii inapendeza, ni bora kufanya hivyo. Kwa hiyo hayo ni katika mambo ambayo ya suna, ndugu Muislamu. Kwa hiyo mambo hayo ya josho la lazima na josho ambalo lililokuwa la suna, yote ndugu Muislamu, tukishirikiana katika kufanya hayo, ndiyo aliyofanya Bwana Mtume swalla salam, kwani josho lako litakuwa limekuwa vizuri madhubuti na ndiyo utapendeza, na ibada yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo itakuwa ni ibada iliyokuwa kamili, itakubalika, kwani Uislamu amesema Bwana Mtume swalla salam ni usafi. Kwa hiyo tusiadharau josho la ambalo la lazima, wala tusidharau josho ambalo la sunna.
Yote hayo tunatakiwa tuyatekeleze ili kujichunga katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuende katika hali ya kuwa tuko wasafi.